السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، لا نبغي غيره ربا ولا نبتغي غيره حكما ولا نتخذ من دونه وليا ولا نشرك به ولا معه أحدا شيئا. وأزكى الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي كانت صلاته ونسكه ومحياه ومماته لله. كان إذا نطق أو صمت فلله، وإذا أعطى أو منع فلله، وإذا أحب أو أبغض فلله، وإذا حارب أو سالم فلله. ورضي الله تعالى عن أصحابه الذين آووا ونصروا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله، ورضي الله عمن سار على دربهم ونهجهم إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، معشر الإخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena tunarudi katika kipindi cha Siyaru Sahabiyat wa mazilna maa nisai nabii tahirat, na bado tuko na mazungumzo marefu kuwahusu wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummahati almu'minin. Walyawma ma'a zawjati sabi'a min zawjati sayyid almursalin, na leo ni zamu ya mke wa saba katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Juwayriya bint al-Harith al-Mustalaqiya, Mama Juwayriya bint al-Harith. Tutamwangazia maisha yake mama huyu, mata wulidat, alizaliwa lini, wa man huwa zawjuha, na mumewe alikuwa wa kwanza ameishi naye ni nani, wa man hum alladhina rawaw anha min ahadith, na ni kina nani walioweza kupokea kwake hadithi alizosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mazungumzo yatakayofungamana na sira ya Mama Juwayriya bint al-Harith. Ulama wa tarikh wanatuambia as-sayyidatu Juwayriya al-Mustalaqiya wulidat qabla al-bi'tha binahwi 3 a'wamin takriban. Alizaliwa Mama Juwayriya kabla ya bi'tha, kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka mitatu. Tazawajaha an-nabiy alayhi salatu wasalam wa hiya ibnatu 20 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Juwayriya bint al-Harith akiwa na umri wa miaka 20, na ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijra au mwaka wa 6, ala ikhtilafin baina almuarrikhin. Kuna khilafu kidogo baina wanatarikh, wengine wanasema ilikuwa ni mwaka wa 5, kauli nyingine ni mwaka wa 6. Nasaba yake Mama Juwayriya bint al-Harith, babake anaitwa Al-Harith bin Abi Dhirar bin Hubayb bin Judhaima. Judhaima huyu jina lake asili anaitwa Al-Mustalaq bin Saad bin Amru bin Rabi'a, na ndiye aliyenasibishwa na kabila hili jina lake. Watu wake wakawa wanaitwa Bani al-Mustaliq au Bani al-Mustalaq. Huyu ndiye baba aliyemzaa Juwayriya bint al-Harith, yani nasaba upande wa babake. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kanat Juwairiyatu ismuha Barra, Mama Juwayriya jina lake hasa alikuwa akiitwa Barra. Fahawala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ismaha Juwairiyata, Mtume akalibadilisha jina lake akamuita Juwayriya, badala ya kuitwa Barra akamuita Juwayriya. Wa kana yakrahu an yaqula kharaja min indi Barra. Na masahaba au wanatarikh wanasema sababu iliyompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hana raha na jina la Barra, alikuwa anachukia watu wakizungumza wanasema ametoka Barra, yani kharaja min indi Barra. Kwa hivyo akaitwa Juwayriya.
Na kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat qablahu tahta Musafi' bin Safwan al-Mustalaqi, alikuwa ameolewa na bwana Musafi' bin, aliolewa na Musafi' bin Safwan ambaye ni kabila la Mustaliqi, na bwana huyu kutila fi tilka almaraka, aliuawa katika vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kupambana na Bani al-Mustaliq, na bahati mbaya ikawa ndio sababu ya kifo chake katika hivi vita. Na jina lingine ilikuwa vinaitwa Ghazwatul Muraisia, Ghazwatu al-Muraisia. Kwa hivyo bwanake Juwairia, yani mume alikuwa akiishi naye, aliuawa katika hivi vita. Qalat Juwayriya radhiyallahu anha, mama Juwayriya anasimulia, anasema tazawajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ibnatu 20 sana, alinioa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi nilikuwa na umri wa miaka 20. Mwanamke ambaye alikuwa maulatuhu, alikuwa mwachwa huru wa mama Zainab wa mama Juwayriya bint al-Harith, anasema tuwufiyat Juwairiyatu sanata 50, yani tuwufiyat Juwayriya wa hiya yawmaidhin ibnatu خمس وستة ابن خمس وستة sana, alikuwa na umri wa miaka 56. Wasalla alaiha Marwan bin al-Hakam, na alisaliwa na bwana alikuwa mtawala wakati huo Marwan ibn al-Hakam. Kwa hivyo Juwayriya bint al-Harith alifariki akiwa na umri wa miaka 56. Ma hiya al-asbab allati dafa'at an-nabiyya ila zawaj min as-sayyidati Juwayriya? Pengine tutaje sababu zilizompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ndoa na mama Juwayriya bint al-Harith. Taudu asbabu zawaji an-nabii sallallahu alaihi wasallam min hadhihi sayyida Juwayriya ila ghazwati Bani al-Mustaliq. Ulama wa tarikh wanasema sababu iliyomfanya Mtume kuoana na Juwayriya ni sababu ya hivi vita vya Bani al-Mustaliq, kama tulivyokueleza vinaitwa Ghazwatul Muraisia. Ibn Ishaq katika sera yake na pia baadhi ya ulama wa tafsir wanasema ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijra. Balagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna Bani al-Mustalaqi yajma'una lahu wa qaiduhum al-Harith bin Abi Dhirar. Zilikuja habari kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Bani al-Mustalaq wanajikusanya ili kuja kupambana vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi alikuwa ni Al-Harith bin Abi Dhirar. Falamma sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja ilayhim, Mtume alipopata habari hizi fununu zilipomfikia hakuwangoja wao wajipange mpaka watakapotoka kuja. Yeye alitoka na jeshi akawafuata, hata laqiyahum ala ma'in, alikwenda kukutana nao sehemu kuna maji, na sehemu hiyo ya maji ndio inaitwa Muraisia. Fatazahama nnasu waqtatalu, na wakakutana ghafla Bani al-Mustaliq na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhana, ikawa ni vita, wakapambana kweli kweli. Fahazama Allahu Bani al-Mustaliq, Mwenyezi Mungu akajalia Mtume kupata ushindi na Bani al-Mustaliq walishindwa katika hivi vita. Ibn Hisham anatueleza lamma nsarafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ghazwati Bani al-Mustaliq, Mtume alipotoka sasa anarudi kutoka vita vya Bani al-Mustaliq, alikuwa tayari Juwayriya bint al-Harith alikuwa miongoni mwa wale mateka waliopatikana katika vita hivi vya Muraisia. Mtume alikuja Madina, fa aqbala abuha al-Harith bin Abi Dhirar bifidai ibnatihi. Mtume alipofika Madina hakukaa masiku, bala mara anaingia babake Juwairia ambaye ni Al-Harith bin Abi Dhirar, amekuja kumkomboa binti yake. Wa abuha sayyidu qaumihi, na hapo alikuwa huyu baba ndiye kiongozi wa kabila hili la Bani al-Mustaliq. Al-Harith bin Abi Dhirar alipokuwa njiani anakuja kumkomboa binti yake, alifika sehemu inaitwa Al-Aqiq, yani karibu na kuingia Madina. Nadhara ila al-ibli allati jaa biha. Al-Harith bin Abi Dhirar aliangalia wale ngamia anaokwenda nao Madina ili kumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndio fidia ya kumchukua binti yake. Faraghiba fi ba'iraini minha. Al-Harith bin Abi Dhirar akaona ngamia wawili wamempendeza sana, akaona hawa siwezi wapeleka Madina, siwezi mpelekea Muhammad ngamia hawa wawili. Faghayabahuma fi shi'bin min shi'abi al-Aqiq, basi aliamua aliwachukua wale ngamia wawili akawaficha sehemu ya pango katika maeneo haya ya Aqiq. Thumma ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Al-Harith bin Abi Dhirar baadaye aliendelea na safari yake mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muhammad, laqad asabtum ibnati, nyinyi mulimteka binti yangu, wa hadha fidauha, na hawa ngamia nilokuja nao ndio limekuja kumkomboa, ndio mali nilokuja nayo kumkomboa binti yangu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumsikiza Al-Harith bin Abi Dhirar, alipomaliza maongezi yake Mtume akamuuliza, aina al-ba'iraini alladhaini ghayyabtuhuma fi al-aqiq au fi shi'bi kadha wa kadha. Mtume alimuuliza, na wale ngamia wawili wako wapi? Akamuuliza ngamia wawili, akamwambia naam, ngamia wawili uliwaficha katika pango moja maeneo ya Aqiq. Faqala Al-Harith, ashhadu annaka rasulullah. Pale pale Al-Harith bin Abi Dhirar akasema, anashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lianna hadha alladhi fa'altuhu la ya'lamuhu ahadun illa Allah, nililolifanya mimi nilipokuwa sehemu ya Aqiq hakuna anayelijua, hakuna mwingine anajua habari hiyo isipokuwa Allah. Niliwaangalia wale ngamia wawili, nimeona wamenipendeza, nikawaficha, sikuwa na mtu. Wewe utajua vipi habari hii? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikufunulia siri hii. Ikawa ni sababu ya kusilimu Al-Harith babake Juwairia. Ibn Ishaq anasema, lamma qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sabaya Bani al-Mustaliq, alipowagawa wale mateka kwa masahaba, wale mateka wa Bani al-Mustaliq, waqa'at Juwairiyatu fi sahmi Al-Harith bin Qais. Juwairia akaingia katika fungu la sahaba anaitwa Al-Harith bin Qais baada ya Mtume kuwagawa wale mateka. Al-Harith bin Qais bin Shammas ndiye aliyebahatika kwamba Juwairia yuko katika wale mateka aliyogawiwa yeye. Fakatabathu ala nafsiha, mama Juwairia akaandikishiana na Al-Harith bin Qais bin Shammas kiwango ambacho atatoa cha mali alafu awe huru, nao wakakubaliana. Faatat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tastainuhu fi kitabatiha. Mama Juwairia bint Al-Harith ni mateka wa Al-Harith bin Qais bin Shammas. Baada ya kukubaliana kile kiwango ambacho atajikomboa, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba amsaidie katika kulipa kile walichoandikishiana na Al-Harith bin Qais. Akamwambia, falau tuinuni ala an adfaa almala lihadha alladhi kuntu nasibahu la'allahu yu'tiquni, Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba uwe na moyo wa huruma, unihurumie, unisaidie hii mali ambayo nimeandikishiana na Al-Harith bin Qais ili nikimlipa aniache huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikiza mama Juwayriya ombi lake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini baada ya kuomba hivyo? Baada mama Juwayriya kumuomba amsaidie kujikomboa, yani mali ambayo atamlipa yule bwana, kisha akiachwa huru ni kama atarudisha ile mali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madha faala Rasulullah, Mtume alifanya nini? Qala alayhi salatu wassalam, aw khairun min dhalik, je, nikueleze bora lililo hilo? Huoni jambo lingine ambalo zuri zaidi ya hivyo? Qalat madha, kamuuliza ni jambo gani ambalo zuri kuliko mimi kukombolewa niwe huru? Qala uaddi anki kitabataki, mimi nitakulipia deni lako, yani nitalipa kile kiwango cha mali mlioandikishiana na Al-Harith bin Qais, wa atazawajuki, alafu nikuoe. Qalat naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hivyo akakubali. Fafaala dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo. Fabalagha an-nasa annahu qad tazawajaha, masahaba wakapata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amemuoa Juwayriya. Faqalu, masahaba wakasema, asharu rasulillah indana, yani shemeji zake Mtume sallam wako mikononi mwetu ni mateka. Atliqu sirahahum jamian, masahaba waliloamua waliambiana kwamba tuwaacheni huru wote kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika qalu a'taqa Allahu biha mi'ata min ahli baiti qaumiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani masahaba walikuwa wakizungumza wakimtaja mama Juwayriya katika kumweleza mambo yake, wanasema fama kanat imra'atan mubarakatan ala qaumiha ka hadhihi almar'a, hakuna mwanamke aliyebarikiwa kwa watu wake, yani alowaletea baraka kubwa, kheri kubwa watu wake kama huyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia ni sababu yake familia 100 waliokuwa mateka wote waliachiliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana biimkanihi an yutliqa sirahaha bila fidain, Mtume alikuwa ana uwezo wa kumwacha huru mama Juwayriya hata bila kujikomboa na chochote, lakini siri ni kwamba ni hili ambalo limetokea, ikawa kabila zima au mateka wale wataachwa huru. Na baadhi almustashriqin walikuwa wakitoa madai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuoa, lakini ukweli Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa rajulan shahwaniyan, bali yatazawaju ta'lifan lilqulub, alikuwa akioa wanawake hawa kwa ajili kuziunganisha nyoyo za watu. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona wazi alimuoa huyu mama limaslahatin imaniyatin rajiha, kwa ajili ya maslaha ya kidini, yani kwa ajili ya maslaha ya iman. Ameolewa huyu mama, lengo lake atamsaidia katika dawa, atakuwa mwenye kuwaelimisha kina mama ambao pengine atakutana nao wanaotoka katika kabila hili na kufafanua mengi ambayo Mtume hawezi kuyazungumza. Fahadhihi sahabiyatu aljalila ummu almu'minin kanat kathirat alijtihad bilibada. Ulama wa tarikh wanasema mama Juwayriya bint al-Harith alikuwa mwingi wa ibada sana, alikuwa na bidii katika ibada, walikthar min dhikri llah taala, na vile vile alikuwa sana akimtaja Mwenyezi Mungu, wasaum, na alikuwa akifunga sana, wa fi'l alkhairat, na alikuwa akifanya mengi ya khairi. Katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu saum imepokewa hadithi kutoka kwa Juwayriya bint al-Harith, yani huyu mama kuna hadithi yake inayozungumza kuhusu masala ya saum ndani ya kitabu cha Sahih al-Bukhari. Qalat, anasema Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha yawm al-jum'ati wa hiya sa'ima. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwake, yani alikuja nyumbani kwa mama Juwayriya bint al-Harith na yeye amefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, asumti amsi, jana ulikuwa umefunga? Akasema la. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, aturidina an tasumi ghadan, na kesho wataka kufunga, una nia hiyo? Qalat la, akasema la. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faaftiri, akamwambia basi fungua, kula. Yani hadithi hii ameipokea mama Juwayriya, na ni hadithi wanasema imefungamana na hukumun shar'i, hukumu ya kisheria. Hukumu yenyewe ni kwamba la yajuzu an tufarrida yawm aljum'ati bisiyam, huwezi kuikusudia Ijumaa tu peke yake ufunge. Ima uanze nyuma Alhamisi ufunge na Ijumaa, ama ukifunga Ijumaa ufunge na Jumamosi, lakini ni haram kuifunga ile Ijumaa tu peke yake, liannaha yaumu Eid, kwa sababu hii ni siku ya Idi. Kama vile ambavyo siku ya Idi huruhusiwi kufunga, ni haram, na Jumaa peke yake uifunge huwa haitakiwi. Hadithi hii alipokea mama Juwayriya. Ibn Abbas vile vile na yeye anatueleza hadithi kutoka kwa mama Juwayriya kuwa ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghudwatan, aliwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amenijia kwangu asubuhi, wa ana usabbihu, na mimi nilikuwa naleta tasbih. Thumma intalaqa lihajatin, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na haja zake huko alikokwenda, alirudi masaa ya mchana, muntasifi nahar, ma ziltu qa'idatan, akanikuta bado pale pale nilipokaa naleta tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma zilti qaida, bado uko hapa tu wewe unaleta dhikri? Asema naam ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afal ala uallimuki kalimatin, unaonaje nikufundishe maneno, ukiyasema maneno haya yatakuwa sawa na ule muda wote wewe yani umekaa hapa kuleta tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema subhanallah adada khalqihi mara tatu, subhanallah zinata arshihi mara tatu, subhanallah ridha nafsihi mara tatu, subhanallah midada kalimati. Akamwambia haya maneno ukiyazungumza ni sawa na aliyekaa mchana mzima kuleta dhikri, yani kwa muda mrefu kama hivyo. Mama Juwayriya alijaliwa kuishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yani muda mfupi, na aliishi akiwa amepata radhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye istaqarrat al-amru li Muawiya bin Abi Sufyan, utawala ukaja mikononi mwa Muawiya, akawa amirul mu'minin. Na wakati wa utawala wa amirul mu'minin Muawiya tuwafiyat Sayyidatu Juwayriya radhiyatan mardiya, alikufa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akiwa radhi na yeye, na alikufa Madina, na mwaka alokufa ilikuwa ni mwaka wa 56, yani muntasif alqarn min alhijra. Na kauli hii ndio kauli na nguvu, na inasemekana aliondoka ulimwenguni waqad balaghat 70 sana, na alikuwa amefikisha umri wake miaka 70. Huyu ndiye mke wa saba min zawjati nabii alayhi salatu wassalam, katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao alikuwa mama Juwayriya bint al-Harith, na haya ndio maisha yake. Nubdha ya sira tumeeleza kadri ya ufahamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba an yulhimana alkhair wa an yanfa'ana bima 'allamana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.